Naitwa Engineer Simon Mbaga, ni kaimu manager wa ujenzi wa rail kipande cha Dar es Salaam Morogoro. Ndio kipande cha kwanza cha katika ujenzi wa reli ya standard gauge, na tuko zaidi ya 90% kwenye implementation, maanake kwenye ujenzi wetu, na tuko katika hatua za mwisho mwisho kama mnavyoona, nafikiri mmeona. Tumebakisha zaidi kazi nyingi katika eneo la kilomita 19 za Dar es Salaam, lakini kilomita nyingine mpaka Morogoro. Sasa hivi tunaweza tukafika mpaka Morogoro kwa njia ya reli, pamoja na kwamba sio kwa kutumia umeme, ni kwa kutumia truck. Ile engineering train inafika kule. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tuko, na tunategemea mwezi wa 4 kulingana na mkataba wa mwisho tulionao na mkandarasi wetu, mwezi wa 4 awe amekamilisha kila kitu. Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo tumefikia. Tunashukuru kwa kweli kwamba kazi inakwenda vizuri kimsingi, na bado tuko katika upande wa kuwa na confidence kwamba hiki kipindi kama mambo yakienda sawa na kwa namna ambavyo tumepanga, basi tutakamilisha kama muda ambavyo tumeupanga au umepangwa kwenye mradi na kwenye mkataba wetu. Uendeshaji wa treni katika reli yetu tunaweza kama tulivyosema kwamba reli yetu ni imewekewa umeme, ni electrified. Kwa hiyo itatumia umeme, vichwa vyake vitatumia umeme, lakini pia haitozuia kwa treni ambazo zinatumia diesel. Kwa hiyo pia tutakuwa na vifaa vingine, locomotives nyingine ambazo zitakuwa zinatumia diesel. Lakini kimsingi kabisa tumelenga zaidi kwamba kwa traki hii tuwe tunatumia umeme katika njia yetu. Lakini kitu kingine kizuri zaidi na cha muhimu pia, njia yetu ya reli ina mahusiano na njia nyingine za usafiri, kwamba tunategemea tuunganishe, kwa mfano kwenye miji tuunganishe na system za usafiri kama BRT pale Dar es Salaam wanayo. Kwa hiyo kwa hilo tumeweka provision kwamba pale nje ya station yetu ya Dar es Salaam tuwe na kituo cha mabasi yale ya BRT. Kwa hiyo kitakuwepo pale. Kwa hiyo abiria watakuwa wanashuka kwenye BRT, watakuwa wanaingia kwenye train. Na sio hivyo tu, inafikiriwa pia kwamba hata ikiwezekana au itafanyika hivyo kwamba yule abiria atakayekuja na BRT ambaye anakuja na anayesafiri na treni yetu, tiketi yake ile ile ya treni ikawa integrated na mifumo yetu. Kwa hiyo akawa anatumia ile ile kupandia treni na hiyo hiyo akatumia ile basi, akaingia kwenye basi, akaingia stesheni, akaendelea na safari. Lakini pia Dodoma tunategemea kwamba tutaunganisha njia yetu na mfumo wa treni za ndani, ile commuter system ya train. Kwa hiyo tunategemea kwamba commuter system itakuwa inapita kwenye stesheni yetu ya Dodoma au stesheni zetu za Dodoma pale. Kwa hiyo ina maana kwamba tumejiandaa kwa hivyo pia. Lakini pia katika issue za mizigo tuna eneo la Kwala. Kwala ni eneo ambalo litakuwa na ndio litatumika kuunganisha matreni marefu. Tutakuwa na treni ambayo ina kilomita 2 ya mizigo. Kwa hiyo tutakuwa tunatoka na matreni mafupi mafupi kutoka bandarini, tukifika Kwala pale tutakuwa tunayaunganisha yale matreni mpaka kufikia urefu wa treni la kilomita 2. Lakini pia pale kutakuwa na siding, kwamba ile njia ya treni itakuwa imeingia kwenye dry port. Kuna ICD pale ya wenzetu wa TPA kubwa sana ambayo pia imeunganishwa na barabara kubwa ya Morogoro, na sasa hivi wako kwenye ujenzi, kwenye hatua za ujenzi za mbele kidogo, kwamba tunategemea kwamba operation ya pale Kwala zitakuwa zimeungana, kwamba mizigo ya kutoka kwenye magari itakuwa inaingia kwenye treni. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mahusiano mazuri ya njia yetu ya reli na mifumo mingine ya usafirishaji.
Mimi kwa majina naitwa Hilary Luken, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya ama Mbeya University of Science and Technology. Na pia serikali ya wanafunzi Mbeya University of Science and Technology ndiyo imeandaa ziara hii ya kutembelea mradi wa Stiegler's Gorge. Dhima kubwa ya kuandaa ziara hii, cha kwanza ni kumsupport Dr. John Pombe Magufuli katika kazi anazozifanya ama katika miradi anayoifanya kwa vitendo. Na kwa nini tumeamua sisi Mbeya University kuandaa ziara hii na kujumuisha ama kualika vyuo vingine hapa Tanzania? Sababu kubwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli miaka miwili iliyopita nyuma alikuja pale Mbeya University. Alipokuja pale alikuta kuna mazingira kidogo ambayo sio yakinifu. Cha kwanza alikuta tuna wanafunzi wengi lakini library ni ndogo ya kusomea. Library yetu ilikuwa inaingiza wanafunzi 400 kwa pamoja, lakini alipoona hilo tatizo akaamua kulitatua pale pale, akatupa kiasi cha shilingi bilioni 5 na akatujengea library kubwa kabisa kanda ya juu kusini ambayo inaweza kuingiza zaidi ya wanafunzi 2000 kwa wakati mmoja. Lakini pia alikuta tatizo la hosteli na alitoa kiasi cha fedha ambayo zaidi ya bilioni kama 3-4 ambazo zimeenda kusaidia tena kujenga hostel. Lakini pia akatujengea barabara ya lami ambayo inafika mpaka chuoni kwetu. Kwa hiyo aliyofanyia kwetu ni makubwa sana. Kwa kama serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, hatuna namna ya kuweza kumpongeza zaidi tu ya kumpa shukrani ya kuja kutembelea hii miradi na kuona nini anachoendelea kukifanya na kumsupport kwa vitendo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo limesababisha mpaka tukaandaa ziara hii ni pamoja na kujifunza. Tumekuwa tukizalisha maengineer, hasa pale chuoni kwetu tuna maengineer wa civil, tuna watu wanamaliza electrical, tuna watu wanamaliza mechanical, kuna watu wanamaliza masuala ya uhasibu. Na sio chuoni kwetu tu, hadi vyuo vingine. Na tukaona basi lazima wanafunzi wajifunze kwa vitendo. Watajifunza vipi? Ndo serikali yangu ikaamua pia kuandaa ziara hii ili wanafunzi waweze kuja kujifunza kwa vitendo. So wale wa Mbeya University bali na wote ambao vyuo wote tumevialika vimeweza kujumuika pamoja nasi ikiwemo UD. Yeah.
Baada ya kuzunguka, baada ya kutembea, nini ambacho umejionea?
Kwa kweli kama mimi nimeshangaa sana. Nilikuwa nikisikia mradi wa Standard Gauge nilikuwa najua basi utakuwa ni mradi tu wa kawaida, lakini kwa namna nilivyoona nimeona ni mradi wa kisasa sana. Na
Wa Standard Gauge Railway ambao kiukweli tumeonyeshwa toka awali kule, toka tulipokuwa tunatembea tumeelekezwa vitu vingi, maswali yameulizwa na yamejibiwa. Lakini kabla sijaendelea, nipende tu kuishukuru serikali ya awamu ya Magufuli, Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi ambayo wanaifanya. Hakika ni kazi nzuri sana. Lakini pia niwapongeze wakandarasi ambao wamepewa kuweza kusimamia zoezi hili. Hakika kwa sisi, mimi binafsi kwa nilivyoona zoezi linaenda vizuri zaidi. Naombea kwa Mwenyezi Mungu afya ili waweze kukamilisha kutokana na mkataba ambao walisaini, waweze kufanikisha jambo hili kwa uharaka zaidi inavyohitajika, lakini kwa ufanisi zaidi. Lakini ni jambo la kustajabisha sana mradi kama huu, kiukweli mimi binafsi sikutegemea kama kiongozi wa upande wa chama kwa wanafunzi, lakini kama mwanafunzi pia ni mradi ambao kiukweli naamini wanufaika itakuwa ni sisi kama wananchi kwa uharaka zaidi kutokana na usafiri. Lakini tunaona kupitia huu mradi namna gani nchi yetu ya Tanzania ina uwezo wa kujitegemea.